Rich Mshonaji, teacher in the class. Leo nataka niwafundishe ukataji wa kipande cha juu kwa gauni ambalo lina bega moja. Yaani inakuwa na bega moja. Njia rahisi sana, njia ambayo haihitaji matashtiti. Kwanza bega letu tumepima ni bega ni 16, kifua 36, tumbo 32, alafu ni 16. Bega letu kama kawaida tumepima 8. Bega letu ni 8 ambayo ni 16. 16 hii hapa. Tumekuja tumeshuka kwapa. Kwapa letu tumeshuka inchi 9. Sawa? Tumetoa hii hapa kwa vile ni one shot, unaweza ukatoa robo. Hapa juu unatoa robo. Robo inchi. Sawa? Ukitoa robo unakuja kama kawaida unapima kifua. Kifua ni 36 ambao hapa tunapima inchi 9, si ndio? Tunaweka alama, unachukua unachora, unachukua rula yako, unachora mstari. Tunapima half. Half yetu ni 16. 16 imeishia hapa, lakini tumeweka 17 kasoro kwa sababu tutashona pia. Tukishona itakuja ile 16. Haya sasa. Unakuja unaweka mstari wako hapa. Unapima tumbo. Tumbo ni 32. 32 maana yake ni 8. Tunapima inchi 8. Inchi 8 hii hapa. 32. Na maana hapa tutakuwa tumepata kifua ni hapa. Tumeongeza inchi mbili, inchi mbili hizi za kushona. Huku unaweza ukaongeza hata inchi mbili na nusu. Yaani huku unaweza ukaongeza chochote. Alafu kuna wale ambao waliuliza kwamba tukitoa inchi mbili magauni yanakuwa madogo. Huku unaweza ukaongeza unachotaka. Yaani unaongeza hata inchi 3. Ili mradi gauni lako pale unapokuja unaanza kushona ndo uta balance kwamba kifua chako ni ngapi. Haya. Tunaanza kutoa sasa off shoulder. Hapa tunatoa inchi tatu na nusu, inchi tatu na nusu hapa ya bega. Tunatoa inchi tatu na nusu. Chukua chaki yako. Alafu huku unakuja unapima inchi tano na nusu. Hapa inchi tatu na nusu, huku inchi tano na nusu. Na maana unachora chaki yako. Sawa? Hapo haitakiwi ukate kwanza. Haitakiwi ukate kwanza. Aha. Unakuja hapa, unaona hapa, hili ni nyonyo ambalo sio la box. Sio kama lile nyonyo ambalo nimewafundisha. Hili ni nitakuwa utengeneze kanyonyo fulani hivi kadogodogo. Ambao hapa nimepima hii ni inchi 5. Inchi 5 mpaka hapa. Alafu hapa nimekuja nimepima inchi moja. Inchi moja. Ina maana haka kakipande kwa katikati haka nitakatoa. Nitatoa hapa, nitakatoa. Sasa mmeangalia nilivyochora sasa. Kwa hiyo hapa sasa nachukua mkasi. Nakata shingo kwanza kama kawaida. Nakata shingo yangu. Nakuja nakata na huku. Hizi ni njia rahisi. Hii ni njia rahisi ya kushona gauni la off shoulder. Eti off shoulder. Bega moja. Bega tunatoa bega moja hapa kwa urahisi kabisa. Maana hapa tunakuwa tumeshatengeneza. Kipande chetu ni hiki hapa. Kipo kama kawaida. Na maana hapa cha kufanya wewe utakata hapa. Utakata hii. Unaona? Kwa hiyo hili bega litakuwa ni bega moja. Hili hapa. Sawa, kwa hiyo hii bega hii hapa. Huku unaweza ukaamua mwenyewe kama huku utaweka kikamba kije kishikilie bega au utaacha hivi hivi ni sawa. Nitatumia na hii gauni ya hivi. Sasa hapa kama unataka kudesign kaje kabonyee kidogo alafu kapande, unaweza ukakunja tena hivi. Alafu ukaja ukakata hivi. Ukaonekana ka fashion fulani hivi. Umeona? Kwa hiyo kamekuja hivi kamebonyea, alafu kamepandisha begani. Hili ni bega moja. Haya, tunakataje hapa sasa? Hapa tunakata hivi. Tuanze kutengeneza sasa ili ije ikae mwilini. Lazima utengeneze kanyonyo cha mchongo. Nyonyo lisitune sana. Unafanya hivi. Unatoa na haka.
Haka nilichoambia nitakatoa hapa. Natoa hivi. Umeona? Kwa hii nitakuja nifinyie hapa. Nikifinya, ukishona ukifinyia hapa na huku unatoa hivyo hivyo. Huku nakata hivi hivi. Kata zote mbili. Hili ni nyonyo. Sawa? Hivi vipande huku sipunguze. Cha kupunguza ni hiki hapa. Unafanyaje sasa? Unafanya hivi. Hapo unatoa inchi 1 tena.